Let's talk about politics now. And ahead of the United Opposition's tour of Tharaka Nithi and Meru counties this week, Deputy President Kithure Kindiki has issued a stern warning to opposition leaders, urging them to refrain from using demeaning language against the government. Speaking at Gakoromone Market in Meru town after inspecting the ongoing construction of the new Meru Level 6 hospital, Kindiki expressed confidence in countering attempts by his predecessor Rigathi Gachagua to sway the vote-rich Mount Kenya region against President William Ruto ahead of the 2027 elections. Kamau Mwangi has the details.
As the opposition ramps up pressure on President William Ruto and his government's policies, their choice of words in criticizing the fifth administration has drawn the ire of the country's second in command. Addressing traders at Gakoromone Market in Meru, ahead of the opposition's planned tour of Tharaka Nithi and Meru starting Friday, Deputy President Kithure Kindiki called on opposition leaders to end what he described as a smearing campaign.
Nyinyi nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ukifika hapa kuja na heshima bwana. Wewe kuja na heshima. Usikuja na madharau. Usikuja na kiherehere. Usikuja na kimbelembele. Sisi hapa hatupendi madharau.
Pointing to his predecessor Rigathi Gachagua as lacking political decorum, Kindiki, who has directly challenged the DCP leader in a supremacy battle over the vote-rich Mount Kenya region, said he will have undone all of Gachagua's efforts to turn the region against President William Ruto by the time of the general election.
Juzi wewe umeenda pale na kimbelembele na madharau pale Mbeere North, ukaanza kuingia hapo mahali ambao hujakanyanga siku ile ulikuwa naibu wa rais. Saa hiyo unajifanya marafiki na watu ya mbele, ukazunguka pale ukajipiga kifua ukasema wewe ni maarifu. Sisi tukakuja pale tukakwambia tutakuangusha. Tulimwangusha, hatukumwangusha? Tulimnyoa, hatukumnyoa?
He was speaking after inspecting the ongoing construction of the new Meru Level 6 hospital being built at a cost of 1 billion Kenya shillings as part of the 49 billion Kenya shillings the Kenya Kwanza administration is investing across various sectors in the county. Kindiki said such investments are the foundation on which President William Ruto will campaign as he seeks re-election.
Na sisi hatuna shida na mtu yeyote, bora ukuja na heshima, useme mambo yako alafu ukwende, kwa sababu sisi sio watu ya fujo. Lakini hiyo madharau ukiendelea nayo, ukikataa kuachana na hiyo tabia ya matusi, wewe tutakuaibisha bwana. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe nani?
Kamau Mwangi, Citizen TV.